Natumai mzima wa afya mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana kwenye taarifa habari. Mimi naitwa David Ramadhani ambaye nitakuwa nanyi. Nikukumbushe tu mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram na Channel 10 kutoa maoni kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni, ambapo kwa siku ya leo inahoji nini maoni yako kuhusu uboreshaji wa miundombinu ya usafiri wa barabara na treni jijini Dar es Salaam katika kuwasaidia abiria na watumiaji wengine kuondokana na changamoto ya kuhai katika makazi yao na ya kibiashara. Basi hapo baadaye Clement Sira atakuja kutujulisha nini ambacho unatizama au unashauri katika swali hilo. Tuanze na habari za kitaifa. Tunaelezwa kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli amezindua rasmi miundombinu ya mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART, ambapo amewataka mawaziri na watendaji wa mradi huo unaohusika na suala la mapato kumpatia mchanganuo wa mapato yaliyopatikana tangu kuanza kwa utoaji wa huduma ya mpito ya usafiri kuanzia mwezi Mei mwaka jana. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Rais Magufuli amesema wananchi wanataka kujua kama mradi huo unaendeshwa kwa faida au hasara, kwa kuwa kiasi cha fedha shilingi bilioni 403 zilizotumika katika utekelezaji wa mradi, ambazo kati ya hizo bilioni 317 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na bilioni 86 zimetolewa na serikali. Hivyo amezitaka mamlaka husika kupeleka mchanganuo huo ifikapo leo jioni. Amesema endapo angepata mchanganuo huo angeziagiza mamlaka husika kujenga kituo kingine eneo la Kimara kwa ajili ya maegesho ya magari madogo kwa ajili ya kutoa fursa kwa watumiaji wa mabasi hayo kuacha magari yao na kuingia kwenye mabasi kuelekea maeneo mbalimbali, lakini pia kujenga kituo cha daladala katika eneo hilo hilo kwa ajili ya kuwapunguzia adha abiria wanaotoka nje ya mji. Aidha, amewataka waendesha mradi kuhakikisha abiria hawakai muda mrefu vituoni wakisubiri usafiri, huku akiiomba Benki ya Dunia kuharakisha utoaji wa msaada wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya barabara ya Mandela na Morogoro Ubungo ili kuondoa ucheleweshwaji wa mabasi hayo katika eneo hilo, jambo ambalo linaondoa dhana nzima ya mabasi yaendayo haraka.
Kwa sababu wana Dar es Salaam wanataka kujua faida ya mkopo waliokopa kwenye fedha hizi. Wajue kama mkopo huu ni hasara au ni bomu. Wajue mkopo huu kama hela zinaenda mifukoni mwa watu au zinaingia serikalini. Kwa sababu hakuna biashara ya hasara. Na ukifanya biashara ya hasara hutakiwi kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe sana mawaziri, mmetoa taarifa nzuri sana hapa, lakini mmeninyima raha kwa kunipa taarifa ya pesa mlizotengeneza kutokana na mradi huu tangu ulipoanza.
We need to put at the center of it people, to always satisfy the clientele, to satisfy people, and to make sure that we're listening to what the people will tell us in improving this beautiful project that we are inaugurating today.
Katika taarifa yake, mtendaji mkuu DART Mhandisi Leonard Rwakatare amesema fedha zilizopatikana kuanzia Mei 10 huduma ya mpito ilipoanza hadi mwezi Desemba mwaka jana kuwa ni shilingi bilioni 3.39.
Wakala wa DART hupata access fee na mapato yake tangu mwezi Mei hadi Disemba imefikia bilioni 1.36. Tunatarajia wakala itaweza kujitegemea kwa mapato ya access fee pamoja na vyanzo vingine vya mapato kama tozo ya matangazo, maegesho ya magari na biashara nyingine.
Wapi tulikwama na sababu ya kukwama, ili tuende kwa pamoja, serikali pamoja na wananchi. Mheshimiwa Rais, mwendeshaji wa sasa wa mpito ni shirika niliyokuwa shirika la usafiri Dar es Salaam.
Awamu ya pili ya mradi huu wa BRT yenye urefu wa kilomita 19.3 itahusisha barabara ya Kilwa kutoka gerezani hadi Mbagala rangi tatu.
Uzinduzi huu wa awamu ya kwanza wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam unatoa fursa kuanza kwa utekelezwaji wa awamu ya pili ambayo itaelekezwa katika barabara ya Kilwa na kufuatiwa na barabara ya Mwalimu Nyerere na baadaye kufuatia katika barabara zingine za jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.